Itauzwa kwa dola 300, dola 3.07 ambao kwa bei ya Tanzania daraja nne litauzwa kwa 7,186.87 kwa kilo. Kwa mtumba huu wenye kilo 82 na nukta kwa bei ya mwaka huu.
Ya chui ukiangalia hapa yapo, hapa yapo. Kwa hiyo mkulima hawezi kuwa na bonus, kwa atakuwa na L1 O kale kaefu akata kuwepo.
Leo tunaanza masoko rasmi katika chama hiki cha Tunakukaribisha ili uweze kutuzindulia soko letu. Utaratibu wa masoko ya tumbaku.
Lakini pia hata wakulima na vyama vya wakulima kwa maana ya AMCOS vimeongezeka. Lakini pia tukitazama idadi ya wakulima moja moja nayo imeongezeka. Tukitazama pia makampuni ya ununuzi wa tumbaku kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushindani kwenye masoko ili mkulima aweze kupata manufaa ya kilimo chake kutokana na ushindani huo. Hayo ni mambo ambayo na sisi viongozi wa mkoa yanatupa faraja kubwa kuona kwamba sekta hii ya kilimo na hasa mazao ya kimkakati, zao hili la tumbaku linavyoendelea kuleta uhakika ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Ndugu zangu, naomba niseme yafuatayo kwa niaba ya serikali, nikianza na swala la wateuzi. Nimesikia hapa viongozi mbalimbali wamesimama wakaeleza swala la wateuzi kwamba wakati mwingine hawatendi haki inavyopaswa. Nitoe maelekezo kwa wateuzi wote wanaofanya shughuli hii ya tumbaku, watende haki kwa wakulima wetu, wateue kulingana na madaraja na kulingana na sifa za zao la tumbaku, na watende haki pia kwa kuweka mahesabu na ulinganisho mzuri ili wakulima hawa waendelee kunufaika na kilimo chao na jasho lao. Lakini swala lingine, wakulima wenyewe, niwaombe sana wakulima wa zao la tumbaku muendelee kuwa waaminifu. Nimesikia habari nyingi hapa zimesema kwamba inapoelekea wako wakulima wachache ambao sio waaminifu na wanakwenda kuchanganya yale madaraja na pia wanachanganya tumbaku na vitu vingine ambavyo sio tumbaku. Sikumbuki vizuri lile jina walilolitaja hapa, nisije nikakosea, lakini niseme tu
Sisi tunakaa maofisini, tunanenepa, tunapata kiyoyozi, yeye anakaa shambani anahangaika, lakini tunakuja kumpangia maamuzi, kumpangia yale aliyoteseka. Si sahihi hata kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu hili zao la tumbaku hawa wananchi wote unaowaona hapa walishakufa moyo, waliacha kulima kwa sababu ya manyanyaso. Lakini ninaomba nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi ya kuleta makampuni kwa ajili ya kushindana. Hawa wananchi leo hii makampuni yatashindana, ataweza kufanya kazi vizuri, wananchi wataendelea naye. Ataofanya kazi vibaya, wananchi hawezi kuendelea naye. Halafu mheshimiwa mwenye mgeni rasmi, inakuwaje wewe leo unawanyanyasa wakulima, unawatesa wakulima, halafu leo unawahonga wakulima, unachukua baadhi ya watu wachache kuwashawishi waweze kufanya vitu vibaya? Hivi inawezekana vipi? Huo ni ukorofi. Tunachoomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu huu ni mkoa wa amani, wakulima hao unaowaona ni watulivu sana. Ninaomba sasa hivi mikataba yote ikiwezekana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uisimamie wewe.
Mkulima wa tumbaku kutoka mkoa wa Katavi tangu mwaka 1994. Hivyo makampuni mbalimbali yamepita. Kwa ujio wa Mkwawa inaonekana ni mkombozi kwa mkulima. Mkombozi kwa sababu gani? Makampuni yaliyopita Yalikuwa na ubabaishaji, hasa kampuni la Premier. Kampuni la Premier limetuibia tumbaku yetu miaka 7, hivyo anapaswa kwanza ashtakiwe. Ila kwa Mkwawa aliyekuja tangu mwaka jana alipokuja, tuliona uelekeo wake, huyu atakuwa ni mkombozi kwa mkulima.
Makampuni yaliyopita.